Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du, ma'ashara al-muslimin. Tunaendelea na kitabu hichi Risalatani Mujazatani fi Zakati was-Siyam cha Sheikh al-Imam Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Ni jumbe mbili zilizoandikwa kiufupi kuhusiana na swala zima la zaka na saum, na sisi kwa mnasaba wa mwezi wa Ramadhani huu tunasoma ujumbe wa pili peke yake unaohusiana na as-saum. Ujumbe wa pili peke yake unaohusiana na as-saum nao unasema fadlu siyami Ramadan wa qiyamihi ma'a bayani ahkamin muhimma qad takhfa ala ba'd an-nas. Ubora utukufu wa saumu ya Ramadhani na sala yake ya usiku ambayo kwamba ni sala ya qiyamul layl ya Ramadhan, ma'a bayani ahkamin muhimma, pamoja na kubainisha hukumu muhimu, qad takhfa ala ba'd an-nas, huenda zikafichana kwa baadhi ya watu. Naendelea leo katika halaka hii ya 7 pale tulipoachia. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa min al-umuri allati qad yakhfa hukmuha ala ba'd an-nas, na ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba huenda hukumu yake ikafichana mbele ya baadhi ya watu. Dhannu ba'dihim anna at-tarawiha la yajuzu naqsuha an 20 rak'a, ni kule kudhania kwa baadhi ya watu kuwa sala ya tarawih haijuzu kupungua rakaa zake chini ya idadi hii ni rakaa 20. Haijuzu kupungua chini ya rakaa 20 au haijuzu kupungua rakaa 20. Wadhanna ba'dhuhum au wadhannu ba'dihim, na pia kudhania kwa wengine, annahu la yajuzu an yuzada fiha ala 11 rak'a au 13 rak'a, kudhania wengine kuwa haijuzu kuzidishwa idadi ya rakaa za tarawih zaidi ya rakaa 11 au 13. Wa hadha kulluhu dhannun fi ghairi mahalli, sema na haya yote ni dhana ambayo kwamba haipo mahala pake. Bal huwa khata'un, bali kudhania hivi ni makosa, mukhalifun lil adilla, tena kuna khalifiana na dalili za sheria. Waqad dallat al ahadithu sahiha, sasa kueleza hadithi zinazojulisha kuwa fahamu hiyo ya baadhi ya hao watu, grupu zote mbili za watu hao ni makosa, wenye kudhania haifai kuzidi zaidi ya 11 au 13, na wenye kudhania haifai kupungua chini ya 11 au 13. Anasema waqad dallat al ahadithu sahihatu, na zimejulisha hadithi zilizokuwa sahih, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alizopokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala anna salata al-layli muwassa'un fiha, zimejulisha kuwa sala ya usiku tarawih, qiyamul layli Ramadhan, muwassa'un fiha, imekunjuliwa bila kuwekewa idadi. Sema falaysa fiha haddun mahdudun, hakuna mpaka uliowekwa ambao kwamba la tajuzu mukhalafatu, haijuzu kukhalifu mpaka huo kwa kuvuka au kushuka chini yake. Bal thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu kana yusalli min al-layl 11 rak'a, asema bali imethubutu kutoka kwake Mtume alayhi salatu wassalam, imethibiti kutoka kwake kuwa alikuwa akisali rakaa 11. Wa rubbama salla 13 rak'a, na mara nyingine huenda akasali rakaa 13. Wa rubbama salla aqalla min dhalik fi Ramadhan wa fi ghairihi, na mara nyingine huenda akasali rakaa idadi chini ya 11, sawa ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Walamma suila sallallahu alayhi wasallam an salati al-layl, na pindi alipoulizwa Mtume sallama kuhusu sala ya usiku, qala, alisema kujibu, mathna mathna, inasaliwa rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, salla rak'atan tutiru lahu ma qad salla, endapo mmoja wenu atahofia kuwa ataingiliwa na asubuhi, basi atasali rakaa moja iwe itakuwa ni witru ya zile sala aliyozisali zilizotangulia zote, idadi ya rakaa alizotanguliza zote, yani asali sala rakaa moja ya witru afunge sala yake. Naam, kwa hivyo akasema kuwa sala ya usiku ni rakaa mbili mbili, atafululiza kusali rakaa mbili mbili kwa kadri ya uwezo wake, na endapo atahofia asubuhi itamuingilia, alfajiri itachomoza, basi atasali rakaa moja ya witru imfungie sala yake. Naam, muttafaqun ala sihhatihi. Hadithi hii ni wamepokea Bukhari na Muslim. Naam, walam yuhaddid rak'atin muayyana, wala Mtume alayhi salam alipoulizwa swali hili hakuweka idadi yani maalumu za sala ya usiku katika alipoulizwa hapa wala kwingine, la fi Ramadhana wala fi ghairihi, si sala ya usiku ya ndani ya Ramadhani wala iliyo au ya nje ya Ramadhani. Walihadha salla as-sahabatu radiyallahu anhum fi ahdi Umar radiyallahu anhu fi ba'd al-ahyan 23 rak'a. Ndio tapata masahaba Allah waridhie walisali sala ya usiku katika wakati zama za Khalifa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, walisali baadhi ya nyakati sala ya usiku rakaa 23, wa fi baadhiha 11 rak'a, na baadhi nyakati nyinginezo walisali rakaa 13. Kullu dhalika thabata an Umar radiyallahu anhu wa an as-sahabati fi ahdihi, yote hayo yamethibiti kutoka kwa Umar na masahaba katika zama za khilafa yake Umar. Naam. Wa kana ba'd as-salafi yusalli fi Ramadhana 36 rak'a wa yutiru bi thalath, na baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakisali ndani ya Ramadhani rakaa 36, 36, na wakisali witru baada ya hapo ya rakaa 3, zote jumla zikawa 39. Wa baadhuhum yusalli 41 rak'a, na imepokewa kwa baadhi ya wema waliotangulia wakisali rakaa 41. Dhakara dhalika anhum Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa ghayruhu min ahli al-ilm. Hilo wamelitaja kutoka kwa hao salaf, wamelinukuu kutoka kwa wema waliotangulia na kulinasibisha kwao Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah wa ghayruhu, na wengineo katika ulama min ahli al-ilm. Naam, kama dhakara rahmatullahi alayh, kama alivyotaja Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, anna al-amra fi dhalika wasi', kwa kuwa hali katika hilo ni kunjufu ya masala ya idadi, mtu atasali kwa kadri ya uwezo wake wala hakuna kipimo maalum. Wadhakara aidan anna al-afdala liman atala al-qira'ata war-ruku'a was-sujuda an yuqallila al-adad. Akataja pia Ibn Taymiyyah kuwa ubora kwa yule ambaye kwamba atarefusha qiraa, yani kisimamo, asome kiurefu na atarefusha rukuu yake na sujudi yake, basi ubora kwake yeye huyu ni apunguze idadi ya rakaa. Waman khaffafa alqira'ata warruku'a wassujud zada fil adad, na bora kwa aliyekhafifisha qiraa, kisimamo kikawa kifupi na rukuu yake ikawa fupi na sujudi yake ikawa fupi, basi bora kwake ni azidishe idadi ya rakaa. Hadha maana kalamihi rahimahullah. Haya ndo maana ya maneno yake Ibn Taymiyyah Allah mrehemu. Naam. Naam, asema waman taammala sunnatahu sallallahu alayhi wasallam alima anna al-afdala fi hadha kullihi huwa salatu 11 rak'a au 13 rak'a fi Ramadhana wa ghairihi. Aliyetamali, atakayetamali sunna yake Mtume alayhi wasallam atajua kuwa ubora jumla ya kujuzu yote, lakini bora katika hili ni kusali mtu rakaa 11 au 13 sawa ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Kwa nini hilo liwe ni bora kuliko yote yaliyobakia au kuliko aina zote au idadi zote zilizobakia? Naam, likauni dhalika huwa almuwafiqu lifi'li an-nabi sallam, kwa kuwa hilo ndio linaenda sambamba lifi'li an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghalib ahwali, na tendo la mtume katika mara nyingi. Ndio mara nyingine akipunguza chini ya 11, lakini mara nyingi akiswali 11 au 13 qiyamul layl na witri yake. Kwa hivyo madamu hii ndio hali ya wingi yake Mtume alayhi salam, basi bora ni kuwafikiana na hali hii ambayo kwamba, lakini pamoja na hivyo ni kuwa inajuzu chini ya hapo na ziada ya hapo kama ilivyotangulia. Naam, na sababu nyingine ya kuonesha 11 au 13 ndio bora, anasema waliannahu arfaqu bilmusallina wa aqrabu ila alkhushu'i wat-tumanina. Hii ndio ilikuwa na yani ilikuwa na yani yafikiana zaidi na ni hali ya inayoenda sambamba zaidi Na inakuwa ni nyepesi zaidi kwa wenye kusali na iko karibu zaidi kuwa na khushu'. Naam, watumanina, na kuwa na utulivu katika sala. Waman zada fala haraja, atakayezidisha hakuna ubaya, wala karahata kama sabaq, wala hakuna kuchukizwa katika kufanya hilo kama ilivyo tangulia. Naam. Alafu tutakomea hapa inshallah, na iliyosalia tutamaliza katika halaka ya 8 itakayofuatia. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.